Niwashukuru sana kwa uwepo wenu, kwa sababu najua leo ni siku ya kazi, lakini mmeacha majukumu yenu, mmeacha ratiba zenu, mmekuja kushiriki mkutano huu kwa ajili ya kusikiliza sera za mbunge wenu pamoja na diwani wenu wa kata ya Mbezi. Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu. Ndugu zangu wananchi wa kata hii ya Mbezi, jimbo la Kibamba, ninayeongea ninaitwa Mgawe Ernest. Nimekuwa diwani wa kata ya Kibamba 2015 hadi 2020 nikiwa manispaa ya Ubungo. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili, lakini pia ndani ya miaka 5 nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya mipango miji. Maana yake nini? Ninalifahamu jimbo la Kibamba, ninafahamu kata zote sita ndani ya jimbo la Kibamba, na ndio maana chama kimenipa ridhaa kwamba baada ya Mheshimiwa Mnyika kupewa majukumu ya kuwa katibu mkuu, wameona kwamba niendeleze mapambano yale ambayo Mheshimiwa John John Mnyika alikuwa akiendeleza kwa ajili ya maendeleo ndani ya jimbo la Kibamba. Ndugu zangu, mkumbuke kwamba hadi nasimama siku ya leo nimepita katika maeneo mawili magumu. Jambo la kwanza ni mimi ambaye fomu yangu ya ubunge ilikwenda kuchukuliwa na mtu asiyejulikana, lakini isitoshe nilichaguliwa kuwa mgombea, niliteuliwa siku tarehe 25, siku tarehe 26 nikawekewa mapingamizi ya kipuuzi kabisa. Ninasema mapingamizi ya kipuuzi kwa sababu nilipokwenda kudai haki yangu, hatimaye tume kuu ikanirudisha, ikaona mapingamizi ambayo nimewekewa ni mapingamizi ya kipuuzi kabisa. Lakini maana yake ni nini? Niliibiwa fomu, nikaenguliwa. Ndugu zangu wananchi wa jimbo la Kibamba, kata hii ya Mbezi, maana yake mlitaka mletewe mgombea ambaye wameamua wao wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu ni mkuu, nimerudishwa uwanjani tuingie kwenye gemu hii. Na mbaya zaidi, mgombea huyo wa chama kingine ni jirani yangu, yani nyumba kama ya tatu ndo naingia kwangu. Kwa hiyo ananijua vizuri, ananijua kwamba mimi ni mtendaji kazi, na ndiye ambaye mwaka 2015 ndiye niliyempokea nafasi ya udiwani kata ya Kibamba. Maana yake ni kwamba kuna tofauti kubwa sana kati yangu na kati yake yeye. Sasa ndugu zangu wananchi wa jimbo la Kibamba kata ya Mbezi, ninaomba niende katika hoja za msingi. Kwanza, mgombea wenu ana sifa chache. Kwa wale ambao mna ndugu zenu Kibamba, kata Kibamba, mnaweza mkamuuliza. Mgombea ambaye chama kimemleta ni mgombea ambaye ni mnyenyekevu, yuko tayari kuwasikiliza wananchi wa jimbo la Kibamba kata ya Mbezi. Ninaomba mkanitume ili pale ambapo Mheshimiwa John John Mnyika hajamalizia baadhi ya mambo nikaendeleze. Jambo la kwanza, ndugu zangu, nitakwenda kuwa na unyenyekevu kwa wananchi wote wa jimbo la Kibamba ndani ya kata hii ya Mbezi. Naposema mnyenyekevu ni nini? Nitakwenda kuwa karibu na nyinyi watu wa Kibamba, kata ya Mbezi, kata ya Kibamba wananijua. Nililia nao kwenye misiba, nilifurahi nao kwenye sherehe, lakini hata ndugu zangu vijana wa bodaboda wa bajaji, mkienda kuulizia kata ya Mbezi, Hakuna sehemu ambayo jeshi la polisi walikuwa wakiwasumbua pale maeneo ya Kibamba. Waliposumbuliwa walinipigia simu na nilishirikiana nao, niliwatoa polisi. Ndugu zangu, watu wa bodaboda, watu wa bajaji, ninaomba takuwa na nyinyi bega kwa bega. Maana yake nimesema kwamba moja ya sifa ambazo ninazo mimi ni mnyenyekevu, ni mtii. Niko tayari wakati wote mkinihitaji kuja katika maeneo yenu nikishirikiana pamoja na diwani wa kata ya Mbezi. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, ninajua katika jimbo letu la Kibamba kuna wajane, yatima pamoja na walemavu. Japo wabunge wengi hawawezi kulizungumzia jambo hili, lakini kwa sababu nilifanya Kibamba katika kata sita, nitakuwa karibu na hayo makundi, wajane, yatima na walemavu, kwa sababu hawa ndugu zetu mara nyingi sana wamekuwa ni watu ambao wanaonekana ni watu wa hali ya chini, lakini mimi mbunge wenu nitakwenda kwa pamoja na nyinyi kila wakati. Jambo la tatu, ndugu zangu, ninatambua kuna mikopo ya kina mama, kuna mikopo ya vijana, kuna mikopo ya walemavu, na mikopo hii ilikuwepo kabla hata ya mwaka 2010, lakini Chadema ilipopewa manispaa ya Ubungo ilikwenda kusimamia jambo hili. Hatimaye mikopo hii ikawasaidia wakina mama wachache, ikawasaidia vijana wachache, ikawasaidia walemavu wachache. Na ndio mikopo hii dakika za mwishoni hawa ndugu zetu wakaanza kuitumia kwamba eti ni mikopo ya kwao, lakini mikopo ambayo inatokana na vyanzo vya ndani, 10% ya mapato ndani ya manispaa ya Ubungo ndiyo ambayo inarudi kwa wananchi. Ndugu zangu, nitakwenda kuiendeleza ndani ya kata zote sita nikishirikiana na madiwani waliopo mbele yenu pamoja na diwani wenu wa kata ya Mbezi. Lakini jambo jingine, ndugu zangu, siku ambayo ni ya uzinduzi wa kampeni za ubunge jimbo la Kibamba, Mheshimiwa Mnyika aliniachia mambo mengi sana ambayo nikaendeleze kupambana nayo. Nitaanza na mambo machache ambayo mbunge alimaliza muda wake ameniachia. Moja, habari ya maji. Tunajua kwamba Mheshimiwa Mnyika ndiye aliyepiga makelele bungeni kuhakikisha mtandao wa maji Dar es Salaam na jimbo la Kibamba maji yanaenea katika maeneo mengi, katika kata zote, katika mitaa yote. Lakini natambua ya kwamba baadhi ya maeneo mtandao wa maji haujafika. Ndugu zangu wananchi wa jimbo la Kibamba, kata ya Mbezi, maeneo hayo ninatambua kwamba ninayafahamu. Mtakapokwenda kuichagua Chadema, mtakapokwenda kumchagua mbunge wenu ambaye ninaongea mbele yenu pamoja na madiwani ambao wako mbele yenu, tunahakikisha kwamba yale maeneo ambayo mtandao wa maji haujafika, basi unakwenda kufika maji katika maeneo yote. Lakini jambo jingine ambalo Mheshimiwa Mnyika ameniachia, ndugu zangu wakazi wa kata ya Mbezi, wakaomba mtakapokwenda kunipa kura nyingi, mkawapa madiwani kura nyingi, mkampa Mheshimiwa Rais wetu Tundu Antipas Lissu, mtegemee kwamba yote ambayo tumeyazungumza tunakwenda kuyatekeleza. Lakini jambo jingine ni katika habari ya barabara. Kama nilivyowaambia kwamba nimekuwa diwani kwa muda wa miaka 5, mimi na diwani wangu mwenzangu Mheshimiwa Afule Sambo ambaye yuko hapa, tunakuwa tunashirikiana, tunachanga fedha ya kukodi greda kwa ajili ya kuchonga barabara za ndani ndani zilizopo kata ya Mbezi pamoja na kata ya Kibamba. Tulishirikiana kwa sababu gharama za ukodi greda zilikuwa ni kubwa, kwa hiyo ikabidi tulikuwa tunaingia mfukoni, mimi Na Mheshimiwa Sambo pale kuhakikisha kwamba barabara zinachongwa. Baadaye TARURA ikaundwa na serikali kuu. Baada ya kuundwa na serikali kuu ndio wakaanza kuingilia hizi barabara ambazo mwisho wa siku wakawa wamefeli kwa namna fulani. Sasa niwaombe hivi ndugu zangu, kwa sababu mnakwenda kunipa kura nyingi na kuwa mbunge wenu, nitahakikisha barabara zote ambazo ziko ndani ndani ambazo tunaamini kwamba zimekuwa zinasahaulika, ninakwenda kuzisimamia ndugu zangu, kuondoa hiyo kero ambayo tumekuwa tunapata shida kwa muda mrefu sana. Hivyo basi ndugu zangu, ninaombeni sana kura zenu nyingi nyingi sana. Wangapi wanasema kwamba siku tarehe 28 wanakwenda kumpa kura nyingi Mheshimiwa Mgawe kuwa mbunge wao?